Ujambo mwanafunzi wangu, mwanafunzi ambaye nampenda kwenye safu hii ya mawasilisho yetu ya vipindi kwenye Dacwa TV. Ni wakati mwingine ambapo ninakukaribisha tena kwa insafu ili tuweze kusafiri pamoja kwenye mawasilisho ya vipindi vyetu kwenye sehemu ya sarufi. Nikiwakumbusheni ni kwamba kwenye awamu ya kwanza tulikuwa tumeshughulikia ngeli zote na tulikuwa tumebakisha ngeli tatu peke yake, na leo ni matumaini yangu kwamba inshallah tutaweza kusafiri pamoja ili kuweza kutamatisha kwa kuangazia ngeli ya kuku, ngeli ya uu pamoja na ngeli ya pa ku mu, ijapo kwa muhutasari, ili tuweze kumaliza sehemu ya ngeli tusonge mbele. Na ubaoni nimeandika ngeli ya kwanza kwenye wasilisho langu la siku ya leo, na ngeli hiyo ni ngeli ya kuku. Haimaanishi kwamba hii ndio ngeli ya kwanza. Ngeli ya kwanza ambayo tulishughulikia wakati ule ilikuwa ni ngeli ya awa. Kwa hivyo kwenye wasilisho langu siku ya leo ngeli ya kwanza ni kuku. Na nilivyokuwa nimewakumbusheni wanafunzi na watazamaji wangu ni kwamba tunaposhughulikia ngeli ya kuku, zilivyo ngeli nyingine, ni kwamba tunaangalia viambishi vya jina ambavyo tulikuwa tukiviita viambishi jina pale mwanzoni, na vile vile tunaangalia viambishi vya ngeli ambavyo vinaitwa viambishi ngeli katika mkumbo wa kila ngeli ambao tutakuwa tukishughulikia. Kwa hivyo tunapozungumzia viambishi vya jina ama viambishi jina, tulisema kwamba huwa tunaangalia maumbo ya nomino zinazoorodheshwa, kwa mfano katika ngeli ya kuku, na tunaangalia mambo hayo katika umoja na katika wingi, na tunaloliangalia ni viambishi awali kwenye nomino hizo. Kwa mfano katika ngeli ya kuku tutaangalia neno kama vile kusoma, wingi wake utakuwa ni kusoma bado. Kwa hivyo ukitazama hapa utaona viambishi awali ambavyo tunaangalia ni ku na ku, na hivyo ndivyo bado vitasalia kuwa viambishi jina katika ngeli ya ku ku, na tutakapokuwa tukisonga nitakuwa ninawakumbusheni kuhusu mambo hayo. Tunapoangalia viambishi vya ngeli, nadhani mnakumbuka kwamba hapa tunaangalia nomino zinazopatikana kwenye ngeli fulani, kwa mfano ngeli ya kuku, na jinsi ambavyo nomino hizo zinavyotumika na vitenzi au viarifu katika sentensi. Kwa mfano kusoma, nikisema kusoma, kusoma kunapendeza, kusoma kunapendeza, wingi wake utakuwa bado kusoma, kusoma kunapendeza, kusoma kunapendeza, itabaki hivyo. Kwa hivyo ukitazama hapa utabainisha kwamba viambishi ngeli kwenye kitenzi ambacho ni kupendeza, kiambishi awali ni ku na wingi wake ni ku. Vile vile ukiangalia kwenye nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya ku ku, utapata ni ku katika umoja na ku katika wingi. Kwa hivyo sifa ya kwanza katika ngeli ya ku ku ni kwamba nomino zinazoorodheshwa katika ngeli hii huwa na viambishi jina vya ku ku, vile vile huwa na viambishi ngeli vya ku ku tulivyodhihirisha pale. Kwa hivyo hiyo ndio sifa kwamba viambishi jina ama viambishi vya nomino, jina ni sawa na nomino, katika ngeli hii huwa ni kuu katika umoja, na kuu tena katika wingi, katika wingi. Hiyo ni sifa ya kwanza ambayo tumebainisha kwamba viambishi jina huwa ni kuu katika umoja na kuu katika wingi. Na vivyo hivyo ndivyo tumeona vile vile viambishi ngeli huwa pia ni kuu kwenye umoja na kuu tena katika wingi. Hizo ndizo sifa ambazo tumejifunza kutokana na mifano ambayo nimeonyesha ubaoni. Sifa nyingine ni kwamba ngeli ya kuu kuu huwa ni ngeli ya vitenzi jina. Ni ngeli ya vitenzi jina. Vitenzi jina. Mbona wataalamu waliamua kuviita vitenzi jina? Na labda mwanafunzi umeanza kujiuliza kitenzi jina ni kitu gani katika umoja.
Tuna nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya kuu kuu. Mwanzo ni vitenzi. Kwa mfano sasa hivi nikikwambia we mwanafunzi kuja, mtu akikwambia kuja, hicho ni kitenzi, tena wingi wake utakuwa ni kuja. Kwa hiyo kwa sababu nomino hii inaanza kwa kiambishi awali cha jina kuu na vile vile kuu, tunaorodhesha kitenzi hicho katika ngeli ya kuu kuu. Kwa hivyo ni kitenzi ndio, lakini bado ni nomino kwa sababu tunaweza kukiorodhesha katika ngeli ya kuu kuu, kwa sababu katika ngeli zote huwa tunaorodhesha nomino ama majina, ndiposa sasa tunaita nomino kama hii itakuwa ni kitenzi ndio, lakini bado ni jina. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza kuliorodhesha jina hilo ama nomino hiyo katika ngeli ya kuu kuu. Kwa hivyo kwenye mtihani ama mwalimu ama mtu yeyote akikuuliza ngeli inayojumuisha vitenzi jina katika somo la Kiswahili huwa ni ngeli ya kuu kuu. Hiyo ndiyo sifa ambayo nimetaja hapa. Kutoka hapo nitawapatia mifano haraka haraka, mifano michache katika umoja na katika wingi. Hakuna siku utazungumzia ngeli ukakosa kutaja umoja na wingi wa nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya kuu kuu. Kwa hivyo kwa mfano katika umoja tukisema kusoma, wingi wake ni kusoma. Kuimba, umoja, wingi wake ni kuimba, hayabadiliki katika umoja na wingi. Kuugua, wingi wake ni kuugua. Mara nyingi wanafunzi wao wanakosea wanaposema ati nimegonjeka, ni makosa. Mtu huugua, na tunapata kitenzi jina kuugua, wingi wake ni kuugua katika ngeli ya kuu kuu tunapotumia. Mfano wa nne nitawapatia kuandika, wingi wake ni kuandika, tena kuandika. Kuchora, wingi wake bado utakuwa ni kuchora. Kwa hivyo mifano hiyo inakuonyesha tulivyosema mwanzo kwamba nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya kuu kuu huwa zinaselelea na kubaki zilivyo katika umoja na katika wingi, lakini la mno na la ziada ni kwamba mwanafunzi aweze kuelewa kwamba hizi hii ni ngeli ya vitenzi jina kutokana na mifano ambayo nimewapatia. Na katika kumbo la viambishi ngeli sitawapatia mifano kwa sababu tayari nilikuwa nimewapatia mfano hapa. Utatumia nomino ambazo tumetaja hapa kuweza kunitungia sentensi tano kwenye daftari lako baadaye. Utumie vitenzi jina kusoma katika umoja na wingi, vile vile utumie kuimba katika umoja na wingi, kuugua, kuandika na kuchora kuweza kutunga sentensi kwa kutumia nomino hizo pamoja na vitenzi ambavyo vitakuja kuzalisha viambishi ngeli ambavyo ni kuu kuu tulivyosema katika umoja na wingi. Kufikia hapo, sidhani kwamba kuna mambo mengine ambayo labda unahitaji kuyaelewa ili kuweza kujibu maswali kwenye mtihani ama kuweza kutumia Kiswahili chako vizuri katika mazungumzo pamoja na uandishi unapotumia nomino zinazopatikana katika ngeli ya kuu kuu. Kufikia hapo nitasema kwamba huo ndio mwisho wa ngeli ya kuu kuu. Basi tusonge chini upesi upesi niweze kushughulikia ngeli ambayo inafuata ngeli ya kuu kuu, ngeli ya u u, ngeli ya u u, ngeli ya u u. Ngeli ya u u. Kwa hivyo baada ya kutamatisha ngeli ya kuu kuu, moja kwa moja tutashughulikia ngeli ya u u, na ubaoni nimejaribu kuandika andika baadhi ya mambo ambayo mwanafunzi anapaswa kuyaelewa. Lakini kabla ya hapo, ningependa vile vile tuweze kushughulikia viambishi jina katika ngeli ya u u kwa kuweza kutumia mifano ya nomino katika ngeli hii. Nitasema hivi: nomino katika ngeli ya u u nyingi katika umoja huwa zinaanza kwa kiambishi jina u, na katika wingi pia huwa zinaanza kwa kiambishi u katika wingi nyingi, si zote. Kuna baadhi ya nomino ambazo hazianzi kwa Kiambishi awali u katika umoja na kiambishi awali u katika wingi. Lakini nyingi ya nomino ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya uu huwa zinachukua tunapoangalia viambishi jina, hapa nazungumzia viambishi jina, viambishi jina huwa yanachukua uu katika umoja na wingi. Ndiposa ukitazama kwa mfano nikisema, nikitumia jina ubaya katika umoja, alafu wingi wake utakuwa ni ubaya tena katika wingi, utabainisha waziwazi kwamba jina hili limeanza kwa kiambishi awali u katika umoja na u katika wingi. Ndiposa ninasisitiza kwamba viambishi jina vingi ama viambishi jina vya nomino nyingi ambazo zinaorodheshwa hapa zinaanza kwa kiambishi awali u katika umoja na u katika wingi. Ukitazama ugali, wingi wake ni ugali. Ugoro, wingi wake ni ugoro. Ugoro ni aina ya tumbaku ama tumbaku ambayo imesagasawa. Wazee wa zamani walikuwa wanapenda kuitia kwenye machocho ya pua. Machocho ni shimo, yale mashimo ya pua kwa Kiingereza wanaita nostrils. Sasa walikuwa wanatia ugoro, unga unga fulani ambao umesagasawa kwa kutumia vitu kama vile tumbaku, ili wazee kuweza. Na kitambo mimi nakumbuka babu yangu alipokuwa akitia ugoro kwenye pua enzi zile za zamani. Siku hizi sidhani kwamba ni halali mtu kutumia vitu kama hivi. Nilikuwa namtazama akitia ugoro kwenye machocho ya pua yake. Neno pua ni ngeli ya easy. Alikuwa akipiga chafya ama anachemua ugoro, wingi wake ni ugoro. Umeme, wingi wake bado ni umeme. Mara nyingi tumesikia wanafunzi wakitumia wakisema ati stima imepotea. Hakuna siku mwanafunzi wangu stima itapotea hata ukifanya namna gani. Kupotea ni kutokomea kabisa, usionekane tena. Kwa hivyo kitu ambacho wakati mwingine huwa tunatumia tu kwa sababu ya mazoea, watu wanastahili kusema umeme, umeme, si stima itapotea, ni nguvu za umeme. Stima ndio inatupatia umeme. Kwa mfano, unapotazama kwenye matunguu ama gulopu utapata kwamba kuna umeme ambao tunapata pale. Kwa hivyo umeme tunaweza tukasema kwamba umeme ndio unapotea tena unarejea. Lakini ukianza kusema stima imepotea, basi utakuwa unatukanganya. Usaha, maji maji ambayo yanajitokeza wakati ambapo mtu ana kidonda ama mtu ana jipu, wingi wake ni majipu, ngeli ya lia. Jipu ni kule kufura ngozi, maradhi fulani ambayo yanaweka kitoma kigumu ndani ya ngozi, alafu yanaunda usaha. Mtu akipasuliwa kuna maji maji meupe ambayo hutoka kwenye kile kidonda, ndio tunaita usaha. Wingi wake ni usaha. Ukiangalia maneno haya yote yanaanza na u na katika wingi yatabaki hivyo. Ndiposa nilisema sasa si maneno yote ambayo, kwa mfano ukipata neno wasiwasi, wasiwasi, wingi wake ni wasiwasi, utabaini kwamba neno hili linaanza kwa kiambishi awali wa katika umoja na wa katika wingi, lakini bado linabaki katika ngeli ya uu. Majina kama vile wali pia yanakuwa hapo. Majina kama vile wino, wingi wake ni wino. Umoja ni uwino, wingi wake ni uwino, bado si wino. Uwino, uwino, wino umemwagika. Samahani, nadhani ninakosea, ninajikanganya. Jina ni wino, wingi wake ni wino. Wino umemwagika, wino umemwagika. Nomina ambazo ziko katika wingi huwa zinaorodheshwa katika ngeli ya uu. Kwa kuwakumbusheni, kwa sababu nimetaja wino na kukanganywa kwangu kukanikumbusha, ni kwamba ngeli ya uu huwa inajumuisha, ukitazama nomino hizi ambazo nimetoa ni za aina mbili hivi. Kwa hivyo tuna nomino dhahania, nomino dhahania. Nomino dhahania ni nomino ambazo huwa zinafikirika tu, tunazihisi ndani kwa ndani. Nomino nyingi dhahania pia huwa zinapatikana hapa, na nomino dhahania huwa zinaundwa kutokana na nomino za kawaida. Nomino ya kawaida kwa mfano mtoto itatupatia nomino dhahania ambayo ni utoto, wingi wake ni utoto. Kwa hivyo ukitazama nomino hii utapata kwamba inakuwa katika ngeli ya u, u kwa sababu ya viambishi hivi. Lakini mwanafunzi asifikirie kwamba nomino zote dhahania hati huwa zinaorodheshwa katika ngeli ya uu. Tuna nomino nyingine dhahania kama vile huzuni, Neno hili litaorodheshwa katika ngeli ya EZ. Kwa hivyo nasema kuna baadhi ya nomino za dhahania ambazo zinaorodheshwa katika ngeli ya UU, na mara mara huwa zinaundwa kutokana na nomino za kawaida, na mara nyingi zinaanza kwa kiambishi ya awali u katika umoja na u katika wingi. Ukiangalia kwa mfano mkora, nikitumia jina mkora utapata nomino dhahania ya ukora na wingi wake ni nini? Ukora. Kwa hivyo zinakuwa hapo. Vile vile tunakuwa na nomino zisizohesabika ama nomino katika wingi. Nomino katika wingi pia huwa zinawekwa katika ngeli ya UU. Kwa mfano, huwezi ukahesabu wasiwasi wa mtu, hati mtu fulani leo ana wasiwasi kilo 1 ama mtu fulani leo ana wasiwasi sufuria 2. Huwezi ukahesabu, hatuna vipimo, ndipo tunaorodhesha katika ngeli ya UU. Ni nomino katika wingi, hazihesabiki. Vile vile wali, hakuna siku utahesabu wali, hakuna siku utahesabu wino. Ukiangalia hapo utapata nomino hizo zinakuwa katika ngeli ya UU. Viambishi ngeli, viambishi vya ngeli katika ngeli ya kuu bado huwa ni ku na ku. Tutatumia mifano katika umoja, umoja na wingi. Tutatumia mifano hapa kwa sababu tushajua mifano. Ngeli yetu ya mwisho itakuwa ni ngeli ambazo tunaita ngeli za mahali na ni pa, ku, mu. Kitambo zilikuwa zinaitwa po, ko, mo. Na nilivyokuwa nikiwakumbusheni ni kwamba wakati uliopita nilisahau nikaandika pa, ka, mu, si ka ni ku. Zinaitwa ngeli za mahali kwa sababu zinapotumika zinarejelea mahali mbalimbali, na katika somo la Kiswahili tuna mahali panapodhihirika na kuna mahali pasipodhihirika. Kudhihirika inamaanisha panajulikana ama panaonekana wazi, na kusikodhihirika ama pasipodhihirika ni pahala ambapo si wazi. Tunarejelea undani. Kwa hivyo ngeli ya kwanza pa huwa tunatumia pa pa kumaanisha pahali wazi kama vile uwanjani, na mara nyingi tunapozungumzia pa pa sasa ni dhahiri, ni dhahiri. Inamaanisha kwamba pahali ambapo unapazungumzia panaonekana, panadhihirika, ndipo sasa nimetumia jina dhahiri. Alafu tunapotumia kuu, kuu ni hii ni ngeli ya mahali ambayo mara nyingi ni hutuashiria mahali kusikodhihirika, kusikodhihirika, kusikodhihirika. Kwa mfano tunapozungumzia tuseme undani, undani, kitu kikiwa ndani mara nyingi huwa huwezi ukakiona. Kwa mfano tukizungumzia kwa mfano mfukoni, mfukoni, mfukoni. Kwa mfano nikiweka kalamu hii mfukoni hutaiona, kudhihiriki. Mwisho tuna mumu ambayo mara nyingi huwa inaonyesha undani, undani pia huwa inaonyesha undani, na kitu kikiwa ndani hakuna si dhahiri, si dhahiri, kwa hivyo hakudhihiriki. Kwa mfano tukitumia jina kama vile bado mfukoni, bado tutakuwa tunarejelea ndani ya kitu kisiko, yani eneo lisilodhihirika, lisilojulikana. Na hapa nimeandika pa pa, nikiwarejesha nyuma kidogo, pa huonyesha wazi, hii ya kwanza wazi, na nimelitumia pale, kwa hivyo ni dhahiri. Kwa mfano tunaposema mezani, mezani, nimetoa huo mfano pale, lakini bado pia uwanjani lina kifu matumizi ya pa pa kwa sababu ni pahala palipo wazi. Kabatini, labda kama umewekelea kitu juu ya kabati kinaonekana, lakini ukiweka ndani sasa itakuwa mumu, kusikojulikana, ama utaweza kutumia kuku kutodhihirika. Kufikia hapa, ningependa kuwajulisheni wanafunzi kwamba tunapozungumzia ngeli hizi, neno mahali huwa linatumika kwa jumla. Unaweza kusema mahali hapa, ukitumia viashiria vya karibu, mahali hapa panapendeza, pendeza.
Kuna baadhi ya wanafunzi huwa wanafikiria ati unapotumia mahali huwezi ukatumia pa. Neno hili ni hutumika kiubia kurejelea ngeli hizi tatu, pa, kumu. Vile vile unaweza ukasema mahali huku kunapendeza, kunapendeza. Alafu ukitumia mahali mu utasema mahali humu, ukirejelea umbali wa karibu, mahali humu mnapendeza, mnapendeza, mnapendeza. Kwa hivyo nilipokuwa nikitaja pa pa, huenda mwanafunzi wangu ulichanganyikiwa ukajiuliza ni kwa nini nilikuwa najaribu kukuonyesha viambishi vya ngeli katika ngeli hizi. Kwa mfano ukisema pahali panalimwa, wingi wake ni pahali panalimwa, tena inakuwa ni papa. Mahali kunalimwa, usianze kutumia eti kuhali, ni mahali, tunatumia mahali kwenye kuku. Mahali kunakolimwa, wingi wake itakuwa mahali kunakolimwa, itakuwa ni kuku. Ukitumia mahali bado kwenye mu utatumia mahali, huwezi kuanza kusema ati muhali, unatumia mahali mnamolimwa, itakuwa bado wingi ni mahali mnamolimwa. Kwa hivyo itakuwa m na mu kama viambishi vya ngeli katika ngeli hizi. Kufikia hapo, tukija kufika kwenye vivumishi vya sheria ama vivumishi vioneshi, tutakuja kumalizia, na hivyo ndivyo tutakuwa tukiwaonyesha matumizi ya ngeli ya pa kumu. Katika ukurasa wa 26 kwenye kitabu hiki nitawapatia zoezi ili tutamatishe. Nitamwomba mwanafunzi aweze kutumia po, ko, mo, hivyo viambishi. Nitawapatia maswali matatu ama mane. Tumia po, ko, mo kujaliza mapengo. Tumia po, ko, mo, hivyo viambishi vya ngeli za mahali kujaliza mapengo. Sentensi yangu ya kwanza inasema dawati li dash darasani. Kwa hivyo utachagua kiambishi kimoja ujalize. Je, unaweza kusema dawati lipo darasani, dawati limo darasani? Na maswali haya yanatathmini iwapo ulielewa po, ko, mo inatumika wakati gani, wakati wa kuonyesha udhahiri ama wakati wa kukosa kuonyesha udhahiri. Gari li maegeshoni, gari li maegeshoni. Tatu na nne ya mwisho, kijiko ki dash kitini. Na mwisho, walimu wa darasani, walimu wa dash darasani. Kwa hivyo tumia viambishi hivyo ukiwa na matatizo nilivyokuwa nimesema mwanzo kwamba unaweza ukawasiliana nasi kwa kutumia nambari ambazo zinaonyesha kwenye kiwambo cha televisheni Dacwa TV. Unaweza kutuuliza maswali na tutakuwa tukikujibu moja kwa moja. Kufikia hapa, ninakushukuru sana mwanafunzi wangu na nakuambia Mwenyezi Mungu aweze kukutakirimu, akujalie siku iwe njema bila bugudha. Shukrani sana.